Unaitwa nani?
Yasin Nasolo.
Ulikuja kufanya nini?
Wenzangu walileta ja kuiba,
Sema nimekuja kuiba, wenzako gani?
nimekuja kuiba.
Kuiba nini?
Badilisha.
Ndio hizo aluminium. Na mnaenda kuuza wapi?
Eh, wenzangu ndo wanajua huko kuuza.
Na wewe unajua, si mpaka umeletwa maana unafahamu.
Wewe ukipigwa utasema wewe.
Mi sijui bei, mi sijui bei.
Ha? Hujui bei. Ndio maana umekuja kuvunja hizo nani. Mamako anaitwa nani?
Maibla.
Jina lake.
Hilo hilo Maibla.
Mama Ibra. Haya, na babako?
Sagala.
Zagara. Zagara nani?
Sagala Nasolo.
Nasolo.
Mwenyekiti, shikamoo.
Haya, usema mimi mwizi nimeiba.
Mimi mwizi naiba, mimi
Asema vizuri bwana.
Nilipigiwa simu kwanza jana
mwizi ninaiba,
Tendelea. Wataje wenzako uliokuwa umeshirikiana nao.
mwizi wa
nitakuja kuiba hapa na Hamisi na Baraka.
Wataje jina la baba Hamisi nane nani nani.
Mtu hajui majina yao kabisa,
Kwa Hamisi
na Baraka.
na Baraka.
wamedakwa wawili, wamekimbia, mmoja tunaye hapa.
Baraka nani?
Hilo hilo Baraka tu, Baraka Shaweji,
Sasa kuna kijana mmoja huwa yuko
Ha?
Baraka Shaweji.
kwa Justini, yuko ulinzi shirikishi,
Shaweji. Wana umri gani?
ameongea na polisi kata
Wana umri gani?
waje wamchukue wampeleke Changanyikeni.
Wakubwa wakubwa.
Wanasoma shule hao?
Sasa nikasema nikujulishe labda kwa hatua zingine au
Wasomi.
Na wewe unasoma darasa ngapi?
tuendelee kumsubiri. Sasa aliponiomba hela ya bodaboda nikamwambia mimi
Darasa la sita naelekea la saba.
Shule gani?
Kizuiani.
Kizuiani. Kwa hiyo umetoka wewe mkazi wa wapi?
ndio.
Vikundai.
Vikunai. Umetoka Vikunai umekuja kuiba Malela.
Hapa hamna mtu, sema mwenyewe akipatikana ndo atabidi alipie hivi vitu.
Ah? Umeiba wapi?
Eh,
Umekuja kuiba huko Malela.
eh,
Ndio.
Utarudia tena?
sirudi tena.
Kwa hiyo wewe ni mara ngapi kuja huko?
Sawa kabisa.
Mi mara moja tu naambiwa tuondoke kule, kuna mlini ambasi wenzangu walishawishi.
Haya, sawa.
Ukienda polisi kidogo mambo ya uta nani.
Haya, wishapita.